Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji Bongo Super Media. Miongoni mwa sakata ambalo linaendelea kupamba moto katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni sakata ambalo linahusu Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kwa maana sakata la ngazi ya mwenyekiti Tundu Lissu pamoja na Freeman Mbowe. Bado mambo yameendelea kuwa moto kweli kweli. Siku ya jana Tundu Lissu amefanyiwa mahojiano na BBC. Ameweza kufunguka mambo mengi kweli kweli kuhusiana na chama chake cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini kuna kauli moja ambayo ameisema dhidi ya mwenyekiti wake Freeman Mbowe ambayo imezua gumzo na utata mkubwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Tundu Lissu amesema nini utakwenda kufahamu ndani ya video hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu ambaye amejitosa katika kinyang'anyiro cha kugombea mwenyekiti nafasi hii ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema akichuana na Freeman Mbowe, alipohojiwa na BBC amesema ya kwamba hata ikitokea Mbowe anaitisha tena maandamano atatokea yeye na mwanake. Kwa maana mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe kwa sasa akiitisha tena maandamano atatokea yeye na binti yake, kwa maana hatopata watu kama ambavyo ilivyokuwa awamu ile. Hii ni kauli ambayo kidogo imezua gumzo kwamba Mbowe akiitisha maandamano atajitokeza yeye na binti yake ama yeye na mwanake. Ndio kitu ambacho kinazua gumzo sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, baadhi ya wadau wakisema kwamba Lissu hana heshima kwa kiongozi wake kuzungumza maneno haya kwamba hata akiitisha maandamano basi atajitokeza yeye na mwanake. Wewe maoni yako ni yapi mtazamaji wa Bongo Super Media kuhusiana na hiki ambacho amekizungumza Tundu Antipas Lissu? Ikumbukwe tu Lissu anachuana na Mbowe katika kinyang'anyiro cha mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Maoni yako ni yapi? Je, Lissu alichoweza kuzungumza kina ukweli kiasi gani? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment.